Ndugu zangu, mimi niwaambieni, mlinituma na nikaanza kazi ya ubunge tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Tafsiri yake nimekaa kwenye lile bunge mpaka leo nafika hapa kwa miezi 4, lakini mimi niliahidi mambo. Nilisema nitaenda kuhangaika hata kama nimechelewa, nimekuta wenzangu wametangulia, mimi nitahangaika tu angalau nirudi na kitu. Kweli si kweli? Ndugu zangu, mimi nimerudi na barabara hii. Nimepata fedha katika bajeti hii 2026 2027 ujenzi wa barabara ya kutoka Likuyufusi mpaka Mkayukayu kilomita 60 unaanza. Hii barabara sisi tumeitumia kwa miaka mingi, tena tulikuwa tunapita Lipaya. Sasa kwa kuwa tunaanza ujenzi wa barabara hii kwenye bajeti hii, fedha ipo na nimeiona kwa sababu naiwangi kweli kweli, na alisema mwenyekiti hapa, bantu venye higa ngatiane hii machimbuli. Nimeng'ang'ana na nimepata, na ujenzi utaanza kwa kilomita 60, na baada ya hapo tutaendelea mpaka tufike Mkenda ili barabara yetu ile isiwe na vumbi, si ndio ndugu zangu? Lakini nasema lakini ili ujenzi uanze kuna nyumba ziko pembeni mle, kweli si kweli? Zibomolewe bila fidia? Nikawaambia sikilizeni, fedha ya ujenzi nimeiona, mpeni mkandarasi aanze kuleta vifaa pale ambapo fedha zitakuwa zimetoka. Najua zitaanza mwezi wa 9 kwa sababu ni mwaka mpya wa serikali, lakini asiguse nyumba zetu hata hii moja mpaka tulipo fidia kwanza. Na fidia yetu hapo ni bilioni 5. Kwa nikawaambia tafuteni bilioni 5 mje mtulipe, si tujenge nyuma. Wale wanaonunua pikipiki wanunue. Tukishalipwa tutoke ili wenzetu wafanye nini? Watengeneze sasa barabara. Barabara oye! Barabara kwa Kingoni wanahitaji Ndila safi, Lububu hapana. Hii ni miezi 4 ndugu zangu, mmenituma nimeanza kufanya hii kazi, na mimi nitasimama nayo mpaka nifike mwisho wa kukamilisha nilichokianza. Lakini mliniambia Bunungu wewe ulikuwa unakaa Freetown kule. Wakati ule Freetown hakuna umeme. Kweli si kweli? Kweli. Dr. Samia ametuletea vijiji vyote umeme umeingia. Shida ziko kwenye vitongoji. Nyinyi ndugu zangu hamwezi kupata 27,000 ya kuingiza umeme? Hamwezi kupata 27,000 ya kuingiza umeme? Mimi nikasema sasa Lungoda ulu mnipe linende. Nikahangaikia shida, si mimi. Nikaenda kupambana kutafuta pesa ya kupata umeme kwenye vitongoji. Na katika historia ya wenzetu wa REA kwenye jimbo hili la Peramiho, kwa mara ya kwanza tumepata vitongoji ambavyo vinakwenda kupata umeme kwenye jimbo hili vingi kuliko kuwahi kutokea. Tumepata vitongoji 113. Tafsiri yake hivi vya kwetu hivi tunakwenda kufanya nini? Kuvimaliza vyote. Lakini mimi wakati naenda kuangalia matokeo ya darasa la 7 kwa mara ya kwanza, kabla hata ya matokeo, nilipita njia ya Subira. Tena nilipita kwa mguu. Wakati huo niko darasa la 4, ndio naenda mjini kwa mara ya kwanza kwa mguu kwenye sikukuu ya CCM ya tarehe 5 mwezi wa pili. Maadhimisho ya kitaifa yalifanyika hapo. Sasa barabara ya pili ilikuwa ya Lipaya. Nilipokuwa bungeni, wale waliosikia walisikia. Barabara hii mmeniambia tuitafutie utaratibu wa kuihamishia TANROADS, si ndio ndugu zangu?
Lakini kabla hatujaihamisha tuitengeneze kwanza, tuwe tunapita vizuri kila siku. Nikamwomba Mheshimiwa Waziri awatume wataalamu waje walione daraja la Muwawa, atafute utaratibu tuweke lami. Akasema sasa umechelewa kwa bajeti hii, ila ninakupa milioni 255 katengeneze ile na barabara nyingine za kwenda Mbinga Mwalule, nenda kazitengeneze. Milioni 250 nimekuja nayo. Barabara oye! Ndila zetu safi. Si jambo jepesi, ndani ya miezi 4 unapambana unafikia hapa. Mjue tu kwamba mliyemchagua ni Kambuli. Lakini hapa mimi napajua, hapa si nyumbani? Hapa si nyumbani? Wakati tunasoma shule, kabla ya kuhamia mimi kule Njoka Juu na mzee wangu, tulikuwa tunakaa Freetown. Wakati huo Freetown kulikuwa na maji ya Danida, mnayakumbuka yale ya lift pump tena. Ilikuwa navaa uniform kabisa ndani, alafu ila ni vina uleti na ndala. Unatoka ndani umevaa tayari, unakuja bombani pale, miako kukiti na alafu usamba mbomba muwamba kushuti. Sasa maji yale hayapo, tuna changamoto ya maji, kweli si kweli? Chanzo chetu kile cha zamani vandu vadumu imuti, kwa hiyo hatupati maji ya kutosha. Sasa na mimi simekuwa wa mwisho mwisho kuingia bungeni mle. Nikasema hapa nisihangaike kwingine. Nikaomba kibali cha kuonana na mama yetu. Mama yetu mnamfahamu?
Ndio.
Nyina wetu mmanyi?
Ndio.
Nani?
Samia.
Nani? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwezi wa 5 tu nikamfuata mama, mimi kule ubunge ule wamenipa. Tena akaniambia, hongera mwanangu, mimi akunikeme mwanangu.
Ndio.
Lakini ugandi kweli kwa vina kiki. Mimi nikamwambia kule walikuwa wanataka kuninyima kula. Kwa hiyo nimekonda, wapo waliokuwa wanataka kuninyima kula. Akaniuliza sasa tatizo lako nini? Ubunge si umepata? Nikamwambia ndio, ila nyumbani mimi sina maji. Nyumbani sina
maji.
Akaniambia ili ngoje tumwambie waziri aone utaratibu. Akatuma wataalamu. Wewe maji kwa? Bwana, akawatuma wale katu. Akawatuma wale waje kufanya usanifu wa mradi mpya kabisa, sio ule wa zamani. Mradi mpya wenye gharama ya shilingi bilioni 3 milioni 280 uanze kuleta maji hapa pamoja na wenzetu wa Mpitimbi. Kwa hiyo ndugu zangu hawa wamekwisha fanya usanifu, sasa nilindili mwakani nimfuata Kangi. Mau, usanifu ule tayari. Lakini nikigombania bungeni mle wenzangu wana nguvu wataninyima, naomba kahela kale tukaanze, hata ukinipa milioni 700 tu tukaanze, si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Kuanza mradi oye!
Oye!
Nyumbani oye!
Oye!
Maji oye!
Oye!
Ndugu zangu niwaambieni, mimi leo nilikuja kushukuru, lakini nikasema nisiondoke bila kuwaambieni haya, kwa sababu hapa ni nyumbani, na mara zote wanasema mcheza kwao. Wewe unadhani hapa tutakosa umeme? Wewe unadhani hapa tutakosa maji? Wewe unadhani hapa tutakosa lami? Wewe unadhani hapa tutakosa ndila ya kulipaya? Haiwezekani. Kunifokea kwenye swala la maendeleo, nifokeeni tu ndugu zangu. Mimi sitakuja kuwa mkubwa zaidi yenu, na ninasema hivi kwa sababu ubunge huu sio wangu. Ubunge huu ni wa kwenu, na hapa ni nyumbani. Najua mkinifokea mtanifokea kwa mema, na nitatenda kwa mema na kwa faida ya eneo letu. Asanteni sana ndugu zangu. Cha mwisho kabisa, mimi ndugu zangu ninaamini sisi wote hapa tunajishughulisha, kweli si kweli?
Kweli.
Mimi ninawaombeeni afya njema ili kila mmoja aendelee na shughuli zake. Ninawaombeeni afya
na kwako pia.
Sasa sijui kama na mimi mtaniombea. Sisi tuombeane. Sisi tufanye nini?